Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 visiwani Zanzibar. Alisomea shule za msingi za Chawaka Unguja, Ziwani Pemba na Mahonda Unguja kati ya mwaka 1966 na mwaka 1972. Kisha akasomea masomo ya upili Ngambo Unguja mwaka 1973 hadi mwaka 1975 na Lumumba Unguja mwaka 1976. Alisomea kozi mbalimbali hadi akafikia kupata shahada ya uzamili kutoka chuo kikuu cha Southern New Hampshire nchini Marekani. Aliajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya Zanzibar mwaka 1977 na akapanda ngazi hadi kuwa afisa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 hadi 1988. Alihudumu pia kama meneja wa mradi wa shirika la chakula duniani WFP Zanzibar kati ya mwaka 1985 na mwaka 1997 na pia kama meneja mkurugenzi wa mwamvuli wa NGO mwaka 1998 hadi 1999. Aliolewa mwaka 1978 kwa Bwana Hafidh Ameir ambaye wakati huo alikuwa afisa wa kilimo. Walijaliwa watoto wanne, ambapo mmoja kati ya wanawe Wan Hafidh Ameir mwaka 1982 ni mwakilishi maalum katika bunge la Zanzibar. Alijiunga na siasa mwaka 2000. Wakati huo alijiunga na bunge la wawakilishi la Zanzibar kama mjumbe maalum. Haikuchukua muda mrefu nyota yake ikaanza kung'aa na akateuliwa kuwa waziri na Rais Amani Karume, akipewa wadhifa wa waziri wa leba, jinsia na watoto. Alitumikia taifa hadi mwaka 2005 alipochaguliwa tena na kuteuliwa upya kama waziri, wakati huo akipewa wizara ya utalii, biashara na uwekezaji katika serikali ya visiwani. Mwaka 2010 alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi. Punde tu akateuliwa na Rais Jakaya Kikwete kuwa waziri wa masuala ya muungano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihudumu chini ya makamu wa Rais Mohamed Gharib Bilal. Machi mwaka 2014 aliwania na kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba mjini Dodoma. Bi Samia alichaguliwa kwa kura 390 sawa na asilimia 74.6 na kumshinda mpinzani wake. Julai mwaka 2015, hayati Dr. John Pombe Magufuli alimteua kuwa mgombea mwenza na kuchaguliwa kama makamu wa rais wa kwanza mwanamke katika taifa la Tanzania. Na hivi sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuapishwa kufuatia kuaga dunia kwa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli